Mbarikiwa amefungwa jela miaka 3 kwa sababu tu ya kusaidia mtu mwingine anapoonewa. Sasa yule ambaye anamuonea mtu mwingine, huyo ndo anaanza kufanya ubaya ili amuonee Mbarikiwa na kumfanya mbaya mara mbili yake. Mi niseme kwamba huwezi kuondoa ubaya kwa ubaya. Ukitaka kuondoa ubaya, basi jaribu kufanya wema, ndipo utaondoa ubaya. Ama mwambie mwenzio kwamba hili jambo unalolifanya si zuri, na ongea madhara yake, mwisho wa yote itakuwa ni nini? Sio kwamba unaanza kukemea alafu huna shamba darasa lolote na wewe huna kitu ambacho kitakulinda au matendo mema. Sisi hatutamani kabisa kwamba uondoe ubaya kwa ubaya.
Na kama wema ni akiba, basi na ubaya nao ni akiba.
Ehe, hapo umeongea sana mtumishi.